Umeisha salama na mchezo ulikuwa mgumu, mchezo mzuri kwa sababu kila timu ilikuwa imekuwa na mpango kazi wake. Simba walikuja na plani yao, lakini na sisi pia tulikuwa tumetengeneza plani yetu sawa sawa na namna ambavyo mpinzani wetu amekuja, na dakika 90 zilikuwa nzuri. Tafsiri ya sheria imeweza kuamua mchezo.
Swali la kwanza kwa mwalimu. Karibu na maswali. Swali la kwanza.
Kipindi cha mwalimu, kipindi cha kwanza uliweza kujilinda na kufanikiwa kutoruhusu bao. Ni kipi ambacho uliweza kufanya makosa kipindi cha pili ukaruhusu bao?
Hakuna kosa, wachezaji wangu wamecheza katika ubora ule ambao tulikubaliana toka mwanzo na wamepambana sawa sawa na maelekezo. Tafsiri ya sheria imekwenda kuamua mchezo.
Swali la pili.
Mwalimu, umeonekana umecheza vizuri karibia mechi nzima, lakini baada ya kufungwa goli inaonekana kama benchi lako la ufundi halijaridhishwa na aina ya goli mlofungwa. Labda comment yako.
Swali hilo sio la mwalimu. Swali la pili. Sio swali la mwalimu, msipende kuwauliza walimu maswali yanahusisha maamuzi. Hawaruhusiwi kuwazungumzia waamuzi.
Lakini ni aina ya goli walofungwa.
Yeah.
Coach, pole kwa mchezo.
Asante.
Kipindi cha kwanza timu yako ilikuwa inashambulia. Kipindi cha pili iliamua kurudi nyuma katika low blocking. Cheza sana nyuma ikitengeneza mashambulizi kwa counter attack. Ilikuwa ni mbinu ya mchezo.
Yeah, kwa lazima tuheshimu wapinzani wetu ambao wako bora sana katika kuichezea mpira. Kwa hiyo lazima uwe na mipango thabiti ya kujilinda kwanza, na sisi tuko ugenini, hatuwezi kufunguka tukapishana na watu ambao wanacheza possession game na wako home nyumbani kwao. Kwa hiyo ilikuwa lazima tutengeneze namna sahihi ya kujilinda kabla ya kuwashambulia kwa counter attack. Kwa hiyo sehemu ya mchezo na mchezo umeisha, tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Swali la tatu na la mwisho.
Mwalimu, kwa aina mechi ilivyokuwa na mpaka dakika 90 zinakamilika umepoteza mchezo, unafikiri mwatazama wapinzani wako ni walikuwa katika aina gani ya mpira ambao uliwaona kuwasoma wapinzani wako dakika 90 zote?
Simba wanacheza mpira wa kushambulia na pasi fupi fupi za haraka. Kwa hiyo ilikuwa lazima tutengeneze block nyingi na tuchague tuwa block wapi, tuanze kuwakaba wapi. Kwa hiyo ilikuwa lazima tutengeneze mahali ambapo sisi tutakuwa wengi. Kwa hiyo tulirudisha timu yetu nyuma kuhakikisha tunakuwa compact kati ya zile block zetu tatu, na nashukuru Mungu vijana walifanya kazi vizuri, lakini mchezo mpira lazima kufanya kosa. Tafsiri ya sheria inakwenda kuamua mchezo, na tunawapongeza Simba, wamecheza vizuri, wamestahili kushinda.
Bonus question. Tumalize. Thank you mwalimu. Nakutakia kila la heri kwenye mechi.